Katika tetesi nilisikia kwamba mama mtu alisema kwamba ngojeni mimi mwenyewe, lakini mwishowe nasikia kwamba mama mwenyewe alisema mwanangu sawa, aolewe, hakuna shida, kutokana mimi muda wangu bado huku niko mbali. Kukatolewa idhini, mama pia akaruhusu, na baba alipotoa idhini, yeye akaenda kwenye shughuli zake, ni mtu mwenye mihangaiko yake, amesafiri, lakini maagizo kila kitu alimwachia baba mkubwa. Shughuli ikafanyika. Shughuli ilivyofanyika, alhamdulillah, nikamuoa yule binti, tukaoana kwa furaha. Haswa yeye alikuwa na furaha zaidi na mimi nilikuwa na furaha zaidi. Haswa familia iliyotuzunguka na watu waliotuzunguka wote walikuwa na furaha. Katika kuendelea kuishi katika ndoa, nimeingiza mguu kwenye ndoa na yeye ameingiza mguu kwenye ndoa. Kwa kweli tumeona furaha. Vikwazo vilikuwepo katika ndoa vidogo vidogo, lakini tulikuwa tunaelewana vizuri na mke wangu na nilikuwa tunapendana sana. Tukaendelea kuishi tukiwa Kenya. Ikabidi nimwambie mke wangu, basi mimi nataka tuende Tanzania kutokana tukaone familia yangu pia wewe. Mke wangu akanikubalia, tukaenda Tanzania. Kufika Tanzania tukaona wazazi wote wawili, kwa sababu mama yangu pia hakufanikiwa kuja. Mama yangu hakufanikiwa kuja, lakini mama yangu pia zawadi zake na mchango wake na furaha yake mwanzo mwisho, mama yangu nilipata skoti yake kubwa sana. Tulivyoendelea kuishi ndani ya Tanzania, tukapigiwa simu kuwa mama amekuja, mama mkwe, kwa itabidi turudi tuje tumuone. Kwa kweli nilikuwa na furaha sana, nataka nikamuone mama mkwe, mama mkwe nataka nikamuone mama wa mke wangu. Tukatoka Tanzania tukaja Kenya. Kufika Kenya tukafika mpaka kwenye nyumba tukamsalimia mama. Mama alitupokea kwa furaha kwa kweli. Katika kufika pale ikawa mama tunaongea naye vizuri, namwambia mama ndo mimi, ananiambia mwanangu nataka pokea kwa furaha, kitu kama hicho. Katika kuendelea kuishi maisha yetu, kwa kuwa tumetoka mbali, alafu bado hatujajipangilia chochote, kushinda tunashinda kwa mama. Mke wangu anashinda kwa mama yake, mimi naenda kwenye kuhaso, lakini katika kujipumzisha tunaenda kwa dada yake mkubwa. Dada yake mkubwa ana maisha, amejipangilia maisha yake, ana nyumba yake kubwa, kwa sababu pale si maadili ya kukaa pale. Pia tumeona bora sisi wenyewe tuka uwe tunajipumzisha kwa dada yake. Siku hadi siku tunavyoendelea kuishi, bado hapa kati tulipokuja bado kulikuwa na furaha na masikizano, lakini mimi naenda kwenye kuhaso mara ghafla, lakini nikaona tofauti kidogo kwa mama. Furaha niliiona ile siku ya kwanza nilivyomuona, nikamuona siku ya pili. Baada ya hapo nikawa naona tofauti kwa mama yangu mkwe. Mama yangu mkwe muda mwingine naona hana ile ukaribu sana na mimi. Ninapozungumzia ukaribu, nazungumzia ile kwamba ile furaha ambayo amenipokea nayo mimi, basi ikawa sioni kabisa hiyo furaha. Lakini kwa mume wa mke wangu wa dada yake nikawa ni zaidi, kutokana mimi mwenyewe nimeelewa kwamba hapa kuna utofauti fulani na nilivyokuja. Tukaendelea kuishi, lakini wakati tumekuja Kenya, mke wangu alikuwa mjamzito, alikuwa na mimba ya miezi 4. Tumeendelea kuishi, tumeendelea kuishi, mwishowe ikabidi mimi nijipangilie, tukapata kwetu, tukapanga chumba, kawa tunaendelea kuishi.
Katika kuishi mke wangu, Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto. Kumjalia mtoto ikawa anaishi kwao, mimi nakuja kumuona, naenda kupumzika kule katika nyumba yetu mimi na mke wangu, siku hadi siku. Lakini siku moja mke wangu mimi nilimwambia leo itabidi nipumzike hapa kwa sababu naona time imeenda sana, na isitoshe nyumba mama mkwe ni kubwa. Nikapumzika pale, akanikubalia. Lakini siku hiyo mtoto wetu alikuwa na kilio kikali sana. Mtoto alikuwa na kilio kikali sana. Mtoto kila tunavyofanya na kila tunavyojitahidi na mama yake anavyofanya zoezi la kumnyonyesha, mtoto anazidi. Kila anachofanyiwa mtoto anazidi. Ikabidi mama amwite mtoto wake, hebu mlete mara moja huyo mtoto. Akaletewa mtoto, wakaenda sitting room. Kufika sitting room, walichokizungumza, wamezungumza walivyozungumza, mtoto wa kike akaja, ambao ni mke wangu mimi, akaja chumbani. Mume wangu, mama amesema huyu mtoto kutokana na hali yake apelekwe Kilifi, tuko Mombasa, mtoto anabidi aende Kilifi ndani, lakini katika matibabu yake huyu mtoto aenda kutibiwa Kiswahili. Yani Kiswahili inamaanisha mambo na kwa mganga, mtoto apelekwe kwa mganga. Sikuwa na imani hiyo katika maisha yangu, na imani hiyo nilikuwa naipinga sana, na sikupinga, nikawa nimepinga lile swala direct kwamba silitaki katika maisha yangu, ila nikamwambia mke wangu, ni kweli mke wangu, lakini naomba huyu mtoto tumuitie ustazi, tumuitie shehe ampatie kisomo. Mke wangu akasema hapana, lile alilosema mama ndilo la kufuata, tutafata lile la mama. Mimi nikamwambia sikatai mke wangu, lakini mimi nilikuwa naona huyu mtoto kwanza tumfanyie kisomo, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kuitwa baba na maisha haya ya kuitwa baba na maisha haya kwamba mimi na wewe ni baba na mama. Kwa hivyo sina ninachojua sana, lakini kwa katika watoto huwa nasikiaga ni kawaida yao. Kwa hivyo itakuwa tungepitisha kisomo cha kawaida. Mke wangu ikawa tunaleteana mvutano pale. Mwisho nikamwambia basi sawa, hakuna shida, acha basi kuche tutajua kutakuwaje. Mara mama mkwe akaja mlangoni, kwani kuna nini huko ndani? Mama mkwe. Mke wangu akatoa kauli kusema ni huyu mume wangu naongea naye hilo swala uliosema kwamba mtoto tumpeleke sehemu fulani, lakini mwenzangu hataki, anasema kwamba huyu mtoto afanyiwe kisomo. Mama mkwe akaja juu na kushout, anasema kwa hivyo unataka kuniambia mimi ni mchawi? Mwanao wewe mimi nitamuua? Sijaua watoto wangu niue wako? Nikamwambia hapana mama, mimi sijamaanisha hivyo. Mama mkwe akazidi kushauti na sauti ya juu, nimekuuliza. Anaongea huku akimwaga machozi, nakuuliza mimi ni mchawi? Mimi nataka nimuue mwanao? Anazidi kushauti kwa juu. Mimi nilivyoona vile nikamwambia basi sawa, haina haja turumbane, basi hilo hilo la kwenu ndio tutalipitisha. Hapana, nataka ile la kuniambia mimi ni mchawi. Nawa mimi sijatamka hiyo kauli. Mama akatoka pale akaenda sitting room. Mtoto wa kike akanitamkia kauli, umemwambia mama yangu mchawi, unabishana na mama yangu. Nikamwambia hapana mke wangu, mbona haya maneno tunataka tulete ibilisi? Akasema mtoto wa kike ambao ni mke wangu akambeba mtoto akaenda naye sitting room kwa mama yake. Mara nawasikia mama mtu ametoka pale sitting room anaenda chumbani akipiga kelele, mimi ni mchawi, leo hii mimi nimekuwa mchawi. Kwa kweli nimeona marumbano ni makubwa sana, sikutaka kuwafata, ikanibidi mimi nipumzike kwa sababu ulikuwa usiku wa manane sana. Ulikuwa ni usiku kama saa 8, saa 7, saa 8. Nikajipumzisha. Katika kujipumzisha asubuhi, ikabidi mimi kwanza nirudi chini niwafate wao wanavyotaka. Nikamwambia mke wangu, basi mimi nimeona mtoto mumpeleke basi huko mnapotaka kumpeleka, tumfate mama anavyosema, lakini mimi kuna ustazi nitampitia pia, atakuja kupitisha kisomo. Katika wakati huo naenda kazini, nikampitia ustazi nikamwambia, She, mtoto wangu usiku hakulala, mtoto wangu usiku ameweseka sana na alikuwa analia sana, nilikuwa naomba akasomewe, ukamsomee she, mimi sasa hivi naenda kwenye mihangaiko. She akasema sawa, mimi nitapitia pale nyumbani. Kwa kweli nikatoka pale nikaenda zangu kazini. Mida nikapiga simu kwamba niulize mtoto anaendeleaje, na yule shehe alikuja. Simu yangu haikushikwa, nimepiga ndani ya missed call 3, simu haikushikwa. Shehe, jioni nilivyotoka kazi, muda wa kazi ulivyofika, nikatoka kazini nikampitia shehe, vipi ulipita? Akasema nimeenda pale